Anatafuta mtaalamu wa serikalini. Hebu tuambie hili likoje? Babu anadai mafao yake hasa aliyofanya kazi halmashauri. Likoje hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli mstaafu alifika ofisini akikumbushia kuwa kwanza alipokujaga Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alienda akawa amezungumza. Kwa hiyo baada ya hapo alivyozungumza alilipwa mafao yake yale ya jumla, lakini anachodai anasema yeye anadai mafao ya kila mwezi.
Ehe.
Tulivyofuatilia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimwandikia barua meneja wa PSSSF wa kanda ya huku Musoma ili aweze kutupa majibu ya mzee, lakini kwa taarifa nilizonazo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba mafao yale ya kila mwezi, fao la kila mwezi ulianza mwaka 96 na yeye alistaafu kabla alijaanza ule utaratibu.
Ehe, lakini
Lakini tumeendelea kuwasiliana na watu wa PSSSF ili waweze kumjibu kwa maandishi. Kwa hiyo tumeendelea kuwa na mawasiliano naye ya karibu. Na barua niliyowapatia nilimpatia pia nakala na yeye.
wewe ni nani?
Mimi ni katibu tawala wa wilaya ya Dasi.
Nikupongeze kwa kufuatilia mambo bana. Umefanya vizuri sana kwamba unalijua hili jambo kwa nukta.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tunataka watu wahangaike na masuala ya watu hivi. Jamani, si tunakubaliana na nyinyi mnaona? Yaani jambo la mzee anakumbuka lilipita wapi, likaenda wapi, likaenda wapi, lilikwama wapi. Yaani mpaka unafurahia unasema ndio, kuna wawakilishi wa serikali wako eneo. Hongera sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hili hapa linasalia tu sehemu ambayo ni ya kisheria. Mmeona kama alivyosema kwamba yeye alistaafu kabla utaratibu haujaanza, na kwamba sasa malizia kufuatilia ule mwongozo na wenzako wa PSSSF ili kuona wanashughulikiaje madai ya aina hii.
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo kaa pembeni, muelezee vizuri mzee. Jina lako nani?
Mimi naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye.
Sauli Mwaisenye.
Naam, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kiala akusaje marafiki.
Amina ndaga fijo mkurumba.
Akupege nuru tengano lwake.
Amina ndaga fijo mkurumba.
Umefanya vizuri sana. Watu wanafuatilia jambo la siku nyingi, ameliona, amelifanyia kazi. Very good.
Mafahulwa ngulume.